Mambo vipi tena mtazamaji wa Mmbando Online TV, karibu tena katika channel yetu ya Mmbando Online TV. Tunasema asante kwa wewe ambaye umeshakuwa mwanafamilia wa Mmbando Online TV kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video yako kuna maneno mekundu inasomeka kama neno subscribe. Gusa maneno hayo, then itakuja alama ya kengele, utagusa kujihakikishia kabisa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Mmbando Online TV. Leo tutakwenda kujifunza ni jinsi gani unaweza ukadelete ama ukafuta message zako ambazo umechati na mtu bila kufuta picha zilizopo, video zilizopo ama nyimbo zilizotumwa. Sasa cha msingi unachotakiwa kukifanya, kama vile tunavyojua, endapo ukienda ukadelete message zote ambazo kwa mtu yule ambaye umeweza kuchati naye, kama alikutumia picha za muhimu ama nyimbo ambayo ulikuwa unaipenda ama video yoyote ile ambayo amekutumia, huwa vikidilitika au vikifutika huwa vinafutika mazima, hata ukirudi kwenye gallery yako huwezi kuvipata. Sasa cha msingi unachotakiwa ni kwenda sambamba pamoja nami ili uweze kujifunza ni jinsi gani unaweza kufuta message hizo bila kuchagua message moja moja. Ni una delete all, lakini message ya nyimbo ama video ama picha zinabaki zinaendelea kubaki kwenye simu yako. Cha msingi ambatana nami mpaka mwisho ili uweze kupata kitu katika somo hili la leo. Cha msingi unachotakiwa kuingia kwenye gallery yako kama hivi, I mean kwenye WhatsApp yako ya unatakiwa kuingia WhatsApp, then unachagua mtu ambaye let's say kama mimi nilikuwa na chat na rafiki yangu Rogers ya Rogers kama hivyo, kanitumia hii picha. Umeona hii picha ndio picha ambayo rafiki yangu Rogers amenitumia. Sasa mimi nataka nifute conversation kati ya mimi na Rogers. Ya nataka nifute conversation zetu, lakini nachotaka mimi hii picha ibaki ili niendelee kuitumia. Naweza nikaitumia kama nikaweka as a profile picture WhatsApp, naweza nikaitumia vyote vile ambavyo naweza nikapenda mimi kuitumia. Sasa nataka nifute picha zote na conversation ambazo zote tumeweza kuchat na Mr. Rogers bila ya hii picha kufutika. Nachotakiwa kukifanya ni kuihold picha na kuiweka katika alama ya star. Kuna alama ya nyota hapa juu kabisa. Ukishabinya hapo, una uwezo sasa wa kudelete picha, I mean conversation zote na picha hii kubaki. Nilihold picha ni pale juu kabisa kuna alama ya nyota ilijitokeza na yenyewe nikaibinya. Sasa nachotakiwa kukifanya saizi, naingia na delete message zote, naingia kwenye option ya more, then na clear chat. Clear chat ni option namba 2 kama hivyo na clear. Nikiclear hizi zote nilizihold mara ya kwanza, lakini nataka hata hizi pia na zenyewe nizifute, nibaki na hii picha moja ambayo Mr. Rogers alinitumia, na hii pia na hold na hold, then naingia kwenye option ya kudelete. Kitu simple kabisa, na delete. Nimebakiwa na picha moja tu ambayo Rogers ameweza kunitumia. Hivyo hivyo unaweza ukafanya kwa mtu mwingine. Ya, unaweza ukaingia labda kwa mshikaji wangu mwingine labda ya okay, huyo nilisha delete. Let's say Mr. Baraka. Mr. Baraka naye tulichat, lakini mimi kwa Mr. Baraka nataka tu hii hapa message aliyonitumia emoji ibaki. Let's say kama ndo nyimbo amekutumia. Procedure ni ile ile, nimeihold, nimeingia kwenye alama ya nyota, naingia kwenye option ya more, nikishaingia hapo na clear chat. Ni clear chat, clear chat message na clear. Imebaki emoji yangu, I mean message yangu ya emoji tu ambayo Mr. Baraka alinitumia. Sasa hivyo hivyo unaweza kuendelea kufanya na ukaacha nyimbo zako ambazo ulikuwa umetumiwa na rafiki zako ama ulikuwa umechat kwenye group, maana wengine huwa hawapendi kubaki na messages. Let's say ni mtu wake wa private anachat naye, lakini hapendi message zake ziendelee kubaki katika simu yake, huwa anapenda zifutike, lakini kuna baadhi ya picha ama video alimtumia ama nyimbo alimtumia, lakini hataki na zenyewe zifutike. Procedure ni kama nilokuelekeza, utakuwa umefanikiwa. Nini maoni yako juu ya video zetu? Achilia maoni yako kwenye comment section, like, comment, share ili tuwe wa kwanza kabisa kuendelea kupata notification za Mmbando Online TV pindi tunapokuwa tunachia video zetu. Asanteni sana.